Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, mchezo mkubwa wa kimataifa kwa ngazi za vilabu ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Rwanda katika uwanja wa Mahoro mjini Kigali ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya RAYON SPORTS ambao siku ya leo walikuwa na tamasha lao la RAYON SPORTS Day, walikuwa wakitambulisha wachezaji wao na jezi zao mpya. Basi kwa upande mwingine waliweza kuwaalika mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu tunaona ulikuwa ni wa kuvutia kweli kweli, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wapya wa klabu ya soka Yanga wameweza kupata nafasi ya kucheza. Kabla ya kuendelea mbali, kama umefurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na klabu ya soka Yanga, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako katika wachezaji wa kigeni ambao wamepata nafasi ya kucheza, tutajie wachezaji wawili tu ambao wameweza kukukosha siku ya leo katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya RAYON SPORTS. Fahamu katika kipindi cha kwanza tunashuhudia dakika za mapema tu, dakika ya pili kupitia kwa mchezaji Azizi Andambwile aliweza kujifunga mara baada ya kupiga pasi ya nyuma na kuweza kujifunga na kuweza kuifanya klabu ya soka ya RAYON SPORTS kuweza kuandika bao la kwanza. Lakini tunashuhudia Yanga kuendelea kupiga mpira mzuri huku Pacome akiwa katika kiwango bora sana. Tunashuhudia Yanga Sports Club waliweza kusawazisha bao lao katika dakika ya 28 kupitia kwa Andyboley, mshambuliaji mpya wa klabu ya soka Yanga Sports Club, ambapo mchezaji huyu tunaona aweza kupokea pasi safi kutoka kwa mchezaji Pacome Zouzoua na kuweza kumchambua golikipa kisha kuingia ndani na kuweza kuscore bao safi ambalo moja kwa moja bao hilo limeweza kuifanya klabu ya soka Yanga kuweza kusawazisha katika dakika ya 28. Lakini tunashuhudia Yanga wakaendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya RAYON SPORTS na tunashuhudia katika dakika ya 45 mchezaji ambaye alitoa pasi ya goli Pacome Zouzoua akaweza kupewa assist na mchezaji ambaye alifunga bao la kwanza, hapa tukienda kumwongelea Andyboley, ambapo Pacome aliweza kupiga shuti kali, ambapo shuti hili moja kwa moja likamwacha oi mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya RAYON SPORTS na kuifanya Yanga Sports Club kuwa kifua mbele kwa mabao 2-1 dhidi ya RAYON SPORTS. Na tunashuhudia mpaka half time klabu ya soka ya Yanga walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-1. Lakini katika kipindi cha pili Yanga Sports Club tunaona aliweza kufanya mabadiliko na kuweza kuingiza wachezaji wengine ili waweze kupata nafasi ya kucheza. Msako ukawa mkali katika lango la klabu ya soka RAYON SPORTS, na mpaka mwamuzi wakati anamaliza mpira basi tunaona matokeo ndio kama hivyo. Klabu ya soka Yanga siku ya leo wameweza kuupiga mwingi wakiwa nchini Rwanda katika tamasha ambalo liliweza kuandaliwa maalum na klabu ya soka ya RAYON SPORTS ya pale pale nchini Rwanda. Ikumbukwe RAYON SPORTS wanatarajia kushiriki kombe la shirikisho, watakwenda kukutana Singida Black Stars, huku Yanga wao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na RAYON SPORTS kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 katika mchezo wa RAYON SPORTS Day, basi kwa upande mwingine kupitia meneja ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ndugu AHMED ALLY, kwa upande wake ameweza kutuma kijembe kizito kwa klabu ya soka ya Yanga kwa sababu ameshuhudia mechi yao live. Sasa amesemaje? Amesema hivi: ewa nyuma mwiko tumewaona, msimu ujao ni kilio na kusaga meno. Kwa mpira mliochezea leo, tukutane msimu ujao. Ha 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 ha. Huyo ni AHMED ALLY, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba, ambaye kwa upande mwingine ameweza kutupa dongo zito kutokana na mchezo ambao umeweza kumalizika kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya RAYON SPORTS. Kwa hiyo anathibitisha kwamba wameweza kufanikiwa kuona, kwa hiyo wakutane msimu ujao ili nani aonekane mbabe kati ya Simba na Yanga Sports Club.